Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la tatu na mada ambayo tunazungumzia juma hili ni kumpendeza Mungu, ikiwa ni katika wiki ya Januari 11 hadi Januari 17. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuamini tupate ombi. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena wasaa huu tukiwa na wingi wa shukurani kwa uwepo wako maishani mwetu, na wakati huu ambao tunaenda kuchambua lesoni hii, tunaomba ukaweza kutuvuvia Roho Mtakatifu akaweza kutuongoza ili yale ambayo tutajifunza katika juma hili yaweze kutujenga kiroho. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Wiki jana tulizungumzia upendo wa kiagano na tuliweza kuona jinsi upendo wa Mungu ni upendo wa mahusiano. Kwa hivyo mahusiano kati ya Mungu na binadamu, na tuliweza kuona vile ambavyo upendo wa Mungu unamchochea binadamu kuweza kuitikia upendo ule. Na tuliweza kusoma katika kitabu ni cha Yohana 14:23 pale ambapo tuliweza kujifunza kwamba jinsi ambayo tunaweza kuonyesha kuwa tunampenda Mungu ni kutokana na kulishika neno lake, na tutakapokuwa tumelishika neno lake tutakuwa tumempatia Mungu udhibiti wa nafsi zetu. Kwa hivyo watakuwa wao ndio kiongozi wa maisha yetu. Kwa hivyo nipende kukualika uweze kumpenda Mungu, na vile ambavyo nimesema jinsi ya kumpenda ni kulishika neno lake, na kulishika neno lake ni kulitii neno la Mungu. Juma hili fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Sefania sura ni ya 3 aya ni ya 17, nayo inasema, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kukuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atafurahia kwa kuimba. Nitarudia, Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kukuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Sefania 3:17. Kuna kisa ambacho mwandishi wa lesoni amekiandika katika siku ya Sabato mchana, na nitamnukuu mwandishi wa lesoni. Nasema hivi: hebu fikiria juu ya tukio lifuatalo. Mtoto wa miaka 5 anakuja kwa baba yake na zawadi iliyofungwa vibaya katika sikukuu ya kina baba duniani. Kwa furaha anakabidhi zawadi kwa baba yake. Hebu fikiria kwamba baba anasema, mwanangu, sijali kuhusu zawadi yako. Hata hivyo, hakuna kitu ambacho utanipa kinachoweza kunifurahisha. Chochote unachoweza kunipa ninaweza kujipatia mwenyewe. Na kitu chochote utakachonipa kilinunuliwa kwa fedha zangu au kilitengenezwa kwa vitu nilivyonunua. Kwa hivyo baki na zawadi yako, siihitaji wala sihitaki. Lakini nakupenda hata hivyo. Una maoni gani kuhusu mwitikio wa baba huyu? Maneno kama ya asiye na huruma, mwenye dharau na mwenye moyo mgumu huja akilini. Je, hivi ndivyo Mungu anavyoonyesha mwitikio kwetu? Je, kweli tunaweza kumpendeza Mungu? Ingawa ni vigumu kulielewa hilo, hasa kwetu sisi kama viumbe walioanguka, waliopotoshwa na dhambi na wenye mwelekeo wa kutenda maovu. Ndiyo, tunaweza kumpendeza Mungu. Kwa maneno mengine, Mungu hatutazami au zawadi tunazomletea kwa mtazamo wa baba huyu. Kinyume chake, tunaweza kumpendeza Mungu, lakini kupitia Kristo pekee. Kitu ambacho niliweza kujifunza katika siku hii ya Sabato ni mchana ni kwamba haitegemei thamani ya kile ambacho tunaleta ama ile zawadi ambayo tunaleta, bali ni moyo ambao unatoa. Kwa hivyo tutakapokuwa tunakuja kwa Baba kwa moyo ambao ni mkunjufu wa kutoa, tunaweza kumpendeza Mungu. Kwa hivyo moyo ambao unatoa, je, ni kipi ambacho kinachochea kutoa kwako? Kwa sababu kuna wengine wanatoa ili waweze kupata mibaraka, si kutokana na ule upendo ambao wako nao kwa Mungu. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumapili ambayo ina mada inayosema yenye thamani zaidi kuliko uwezavyo kufikiri. Yenye thamani zaidi kuliko uwezavyo kufikiri. Na tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Luka 15 Kitabu ambacho tutasoma ni Luka 15, tutaanzia aya ya 11 hadi 32, tuone ni kipi ambacho tunaweza kujifunza. Luka 15:11 inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndani, mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na yeye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameokoka. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wote. Lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyote pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nasi siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Naam, kitu ambacho tunajifunza kutokana na kisa hiki ni kwamba Mungu anafurahia mdhambi mmoja anapookolewa. Ni shauku ya Mungu kwamba yule ambaye amepotea aweze kutanabahi alikoanguka, aweze kurudi katika mapito yake ya zamani, ili aweze kufanya hima na kujua alikoanguka na kuchukua mkondo mwingine, mkondo ambao unamwelekeza moja kwa moja hadi kwa baba yake. Naam. Kwa hivyo tunaona huyu mtoto mdogo ambaye anaanza kwa kuitisha sehemu ya mali yake ya urithi. Kumbuka mara nyingi mali ilikuwa ikipatianwa wakati yule baba alikuwa karibu kufa. Ni kana kwamba huyu kwa lugha nyingine alikuwa akimwombea babake hata kufa, kwa sababu anaenda kuitisha mali, sehemu ya urithi wa baba yake. Na kama vile ambavyo nimesema kwa kitambo, hili lilikuwa likifanywa wakati baba yuko karibu kufa. Ambalo tunaliona hapa, huyu jamaa, huyu mtoto mdogo alikuwa ni mbinafsi kwa sababu alitaka kupokea, kupokea, kupokea. Anasema nipe sehemu ya mali. Na kumbuka ile mali haikuwa yake, ilikuwa ya babake, lakini anaitaka. Anatoka, anaenda zake, anapiga sherehe, na baada ya kutanabahi kwamba hana chochote akilini mwake, Kuna kitu ambacho kinamjia na kumwambia angekuwa nyumbani ni kipi ambacho kingetokea. Kwa hivyo anafanya hima, na baada ya kuwa amejitambua anasema ni heri hata niende nikawa mtumishi wa baba. Na pale tunaona anapokuwa akirudi, baba yake ni kana kwamba alikuwa akimngoja. Anapomuona anakimbia na kumpa busu na kumfanyia sherehe kabambe, kuhakikisha kwamba kurudi kwake kumeweza kuwa vizuri. Ukisoma katika muktadha wa dondoo hii tunaona kwamba kuna Mafarisayo ambao kidogo tabia yao haikuwa nzuri. Ukisoma katika Luka Mtakatifu 15:2 inasema, Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Kwa hivyo shida ya Mafarisayo ilikuwa ni kwamba Mungu alikuwa akionyesha upendo wake kwa wale ambao walikuwa ni wadhambi na wale kidogo ambao jamii ilikuwa imewakataa, ama wale ambao Mafarisayo waliona kwamba hawakupaswa kutangamana na wao. Kwa hivyo kisa hiki kinarejelea dondoo hii ambapo Mafarisayo wamenungunika, huyu inakuwaje anatangamana na watu ambao hawafai kutangamana na wao. Ukisoma 28 inarejelea kauli ya Mafarisayo. 28 inasema, akakasirika akakataa kuingia ndani, basi babaye alitoka nje akamsihi. Kwa hivyo 28, huyu kijana ambaye alikuwa amebaki anawawakilisha hawa Mafarisayo ambao kidogo hawakuwa wanataka wale ambao walikuwa wamedhani wamezama dhambini wasije karibu na Mungu. Swali ambalo tunaweza kujiuliza, je, mmoja wetu anapokuwa ametanga mbali na Mungu na anapokuwa anarudi, sisi humchukulia vipi? Mara nyingi sisi hupenda kuwahusisha watu na mambo ambayo walikuwa wakiyafanya kitambo, hivi kwamba utapata mtu kama alikuwa kahaba pengine na amepata nuru ya Mungu, labda amekuja kanisani, utataka kumhusisha na maisha yake ambayo yalikuwa yamepita. Utataka kumhusisha na kile ambacho alikuwa kikifanya kitambo, hivi kwamba akija tutakuwa tu tukimwangalia pengine kwa macho ya dharau, ama pengine tutakuwa tunamshuku sana huyu mtu, labda hajaokoka. Na wakati mwingi kama vile ambavyo tumeona hapa, anapewa vazi maalum ili aweze kulivaa. Nakumbuka wiki jana pia tuliweza kuangazia kwamba Mungu anaweza kutupatia vazi ambalo ni ustahili wa haki ya Yesu Kristo. Kwa hivyo wengi wetu tumekuja na mavazi yetu ambayo tumejifanyia wenyewe na kuweza kufikiria sisi ni bora kuliko wengine. Lakini kumbuka, Mungu anapenda watu wote, haijalishi umetoka wapi, haijalishi umefanya nini. Iwapo utaona thamani ya Mungu na kuweza kutanabahi hili, Mungu ataweza kukukaribisha. Unaona, huyu kijana alikuwa na uhuru wa kutoka na aliweza kufanya hivi kwa hiari, na vile vile alikuwa na uhuru wa kurudi. Vile vile hata sisi mara nyingi tunatoka kutoka kwa Mungu kwa sababu Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua. Tunapomkataa Mungu tunakuwa kama huyu kijana, ni kana kwamba tunamtoroka Mungu. Lakini pia Mungu hatufungii mlango. Tutakapokuwa tumerudi katika akili zetu, tutakapokuwa tumetanabahi upendo wa Mungu na kurudi, tutakapokuwa tumevutwa na upendo wa Mungu ambao unatufanya kuweza kufikia toba, Mungu yuko tayari kutupokea. Naam, tutasoma katika kitabu ni cha Isaya 49:15 tuweze kuona upendo wa Mungu vile unavyokuwa, ama upendo wa Mungu uko namna gani. Inasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kwa hivyo upendo wa Mungu hauwezi ukatufanya yeye kutusahau. Mara nyingi sisi ndio tunaojitenga kutokana na upendo huu. Lakini kama vile ambavyo tulisema wiki jana, jua linaangaza kila siku, na ni sisi wenyewe kuweza kuamua kama tutakwenda kwa jua ama hatutakwenda kwa jua. Kwa hivyo Mungu anamuita kila mtu na Mungu anampenda kila mtu. Kwa hivyo ni sisi tuweze kuitikia mwito huu ili tuweze kupata zile baraka ambazo zinaambatana na sisi kuwa tumemkubali Mungu ama Zile baraka ambazo zinaambatana na upendo wa Mungu. Kwa hivyo tusije tukawa tumejitenga. Kijana huyu anaporudi nyumbani anaweza kupokea zile baraka ambazo zinaambatana na upendo wa Mungu, lakini alipokuwa ametanga mbali, alikuwa amejikata kutoka kwa zile baraka ambazo zingemwezesha kuweza kushiriki pamoja na babake. Kwa hivyo ni ombi langu tuweze kuitikia mwito wa upendo wa Mungu ili tukaweza kupata baraka hizi pamoja. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ni ya Jumatatu ambayo ina mada inayosema kushangilia kwa furaha kuu. Kushangilia kwa furaha kuu. Tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Sefania. Kitabu ni cha Sefania sura ni ya 3 aya ni ya 17, 15 inasema, Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaimbiwa, usiogope, ee Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Naam, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanajitokeza hapa, ambayo ni mambo ambayo yananipatia ujasiri katika safari yangu ya imani. Anatuambia tusiweze kuogopa na tusiweze kuogopa uovu. Tunajua dunia hii kuna pambano kuu ambalo linaendelea kati ya uovu na uzuri, na mara nyingi inaonekana ni kana kwamba uovu unashinda, lakini kuna hakikisho kwamba hapa tusije tukaogopa, kwa sababu Mungu yu katikati yetu, na akiwa katikati yetu kuna kitu ambacho kinatokea. Naam. Inasema Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa. Unajua wakati ambapo unakwenda vitani na uko na uhakika kwamba katikati yako kuna shujaa ambaye anaweza kukuokoa, utaenda vita ukiwa unajua haijalishi vita vitakuwa namna gani, niko na shujaa ambaye hajashindwa. Jambo la pili, atakushangilia kwa furaha kuu na vilevile atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Kwa hivyo Mungu anatutuliza katika upendo wake na anatufurahia kwa kuimba. Kitu ambacho niliweza pia kujifunza hapa ni kwamba Mungu anataka kuwa na uhusiano na sisi. Na vilevile tumeweza kuona kwamba watu wa Mungu wameweza kukombolewa. Kwa hivyo Mungu akiwa katikati yetu, ambaye tunajua yeye ni mkombozi wetu. Kwa hivyo tuna uhakika wa kuweza kukombolewa. Kwa hivyo tutaweza kuwa na shuhuda kama hizi ambazo Sefania ako nazo katika kitabu cha Sefania 3:17. Vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Isaya 62:4, kitabu ni cha Isaya 62:4, tuweze kuona vile ambavyo Mungu anazidi kutupatia ahadi zake. 62:4 inasema hivi: hatutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Kwa hivyo kuna lugha ambayo imeweza kutumika hapa, ni lugha ya kindoa. Jambo la kwanza ambalo tunaliona hapa ni kwamba utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Kwa hivyo tunaona kuna kuolewa kwa nchi. Katika kitabu cha Isaya 62:4 kuna taswira ambayo imeweza kuletwa hapa. Tunaona kwamba Mungu anawazungumzia watu wake ambao kidogo ni kana kwamba walikuwa wameasi agano lake. Na kwa hivyo kimsingi agano lao la watu wa Mungu na Mungu lilikuwa livunjwe, lakini hafanyi hivi. Anaweza kusema kwamba anawafurahia licha ya kuwa walikuwa wametanga mbali, huyu Mungu bado anawafurahia. Kwa hivyo tunaona kuna urejeshwaji wa agano ambalo Mungu alikuwa nalo na hawa watu. Kwa hivyo tunaona kilele cha furaha ya Mungu kinawekwa akiba kwa ajili ya siku ya urejeshaji atakapopokea watu wake na kutufurahia kama vile baba alivyomfurahia mwana mpotevu. Na ukisoma katika kitabu ni cha Waefeso 5:25 hadi 28 tunaweza kuona Mungu akisema waume waweze kupenda wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa na kujitoa kwa ajili yake, na kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Aya hizi Hazikazii tu aina ya upendo usio na ubinafsi na wa kujitoa kafara mume anapaswa kuwa nao kwa mke wake, bali pia zinaonyesha kwamba Kristo mwenyewe anawapenda watu wake, ambalo ni kanisa, kama sehemu yake mwenyewe. Kwa hivyo tutakapokuwa tumetanabahi hili, tutakuwa na shauku ya kuweza kumjua huyu Mungu hata sana, kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hivyo lazima tuweze kupokea upendo wa Mungu mioyoni mwetu ili tuweze kujua kuwapenda wengine. Itakuwa ni vigumu sana tutakapokuwa tunakuja na kifua ama tutakapokuwa tunakuja na akili zetu wenyewe kujaribu kuwapenda watu, hilo halitawezekana. Upendo unatokana na Mungu. Kwa hivyo ili tuweze kuwa na upendo huu, lazima tuweze kumjua Mungu ni nani. Naam, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumanne ambayo ni kumpendeza Mungu. Ni swali ambalo linaulizwa, je, tunaweza kumpendeza Mungu? Watu wengi wanasema kwamba Mungu hawezi akapendezwa, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba uhusiano kati ya Mungu na binadamu ni wa pande moja. Wiki jana tuliweza kusema kwamba mahusiano haya yanapaswa kuwa ya pande mbili, kwa sababu tunaona kuna agano ambalo lipo, na agano tulisema ni mahusiano kati ya watu wawili. Tulisema Mungu ndiye muasisi wa agano. Na vile vile Mungu anapotupenda kuna kile kitu ambacho ni expected, ambacho tuliweza kusema ni mwitikio wa upendo huu. Iwapo hatutaitikia mwito huu, itakuwa tumejitenga na baraka ambazo wameahidiwa wale ambao watampenda Mungu. Na vile vile tunaona kwamba inawezekanaje kwamba Mungu wa ulimwengu wote apendezwe na wanadamu tu. Matone ya muda mfupi ya sehemu hai za seli katika sayari moja ndogo katikati ya kile ambacho huenda ni ulimwengu usio na ukomo. Inawezekanaje kwamba mwanadamu ama wanadamu wanakuja inawezekanaje kwamba wanadamu wanakuwa wa maana sana kwa Mungu aliye na uweza wote na asiyehitaji chochote? Maswali haya yanaweza kuchanganuliwa katika vipengele viwili. Kwanza, Mungu mwenyewe anawezaje kufurahishwa? Na pili, wanadamu wawezaje kumfurahisha hasa kutokana na hali yetu ya dhambi? Naam, tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Isaya 43 ili tuweze kujaribu kujibu maswali haya. Isaya 43 fungu la 4, lakini tutaanzia moja ambayo inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhukulu, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi. Kwa hivyo Mungu namba moja ni muumbaji, na kutokana na yeye kuwa muumbaji kuna kitu ambacho anatuambia sisi viumbe wake. Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katikati ya mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda kwa sababu hiyo. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hivyo Mungu anakuambia kwamba wewe ni wa thamani. Kumbuka yeye ndiye aliyekuumba, na licha ya kuwa yeye ndiye aliyekuumba, tulipotanga dhambini bado yeye ndiye aliyekuja kutukomboa. Na vile vile ukisoma pia inasema sisi ni watu wa kuheshimiwa. Hii ni ahadi tamu ambayo inatolewa tu katika Biblia kwamba Mungu ni Mungu ambaye anatuthamini sisi kama binadamu, sisi kama viumbe wake. Kwa hivyo la kufanya ni sisi kuweza kutambua upendo wa Mungu kwa sisi. Na tumesema Mungu hakulazimishi umpende. Lakini wiki jana pia tuliweza kusema Mungu ni kama sumaku. Upendo wake unapaswa kutuvuta kwake. Sisi ni viumbe ambavyo ni huru kuchagua, lakini uchaguzi wetu uweze kutufanya tuweze kupokea baraka hizi ambazo ameahidiwa huyu Yakobo ama ameahidiwa Israeli, ili tuweze kuwa washiriki pamoja na Israeli kwa wale ambao watakuwa wametenda sawasawa na neno la Mungu. Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 100, kitabu ni cha Zaburi Zaburi 149, Zaburi 149 4. Zaburi 149:4 inasema, kwa kuwa Bwana anawaridhia watu wake, huwapamba wenye upole kwa wokovu. Kwa hivyo ni tumaini langu kwamba uweze kuwa miongoni mwa wale ambao wataitwa na Bwana watu wangu. Na mkisoma katika kitabu ni cha Mithali, Mithali 15:8-9 inasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali humpenda mtu afuatiaye wema. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho tumejifunza hapa ni kwamba sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Jambo la pili, maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Kwa hivyo Mungu anafurahia maombi ya mtu ambaye ni mnyofu. Jambo la tatu ambalo tunajifunza katika aya ya 9 ni kwamba njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, lakini humpenda mtu afuatiaye wema. Kwa hivyo tumeweza kuona Mungu anachukia uovu na kupendezwa na wema. Pengine uweze kujiuliza, je, wewe ni nini ambacho kinakuvutia? Kuna wengi sana ambao wanajihisi kwamba wao si wa thamani, lakini kama vile ambavyo tumesoma, Mungu anathamini kila mtu, haijalishi umefanya nini, haijalishi umezama vipi katika dhambini. Iwapo utaweza kutambua uwepo wa Mungu na kufanya ama kuweza kuvutwa na upendo wa Mungu ili kuweza kufikia toba, vile ambavyo tulisema katika kitabu ni cha Warumi 2:4, utaweza kuwa umeunganishwa pamoja na Kristo. Utaweza kuwa umemkubali Yesu Kristo ambaye tuliweza kusema kumpenda Mungu ni kuweza kulishika neno lake, na unapolishika neno lake unawapatia nafasi ya kuweza kukumiliki wewe. Na tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatano ambayo ni mawe yaliyo hai. Kwa kawaida mawe hayawi hai. Je, mawe yanawezaje kuwa hai? Na fungu letu linapatikana katika kitabu ni cha Petero wa kwanza 2:4 hadi 6. Na vile vile utasoma Warumi 8:1, Warumi 5:8 ili tuweze kuona je, tutakuwaje mawe yaliyo hai. Naam, fungu la kwanza ambalo tutasoma ni Warumi 8. Warumi 8:1 inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Kwa hivyo walio ndani ya Yesu Kristo wameweza kuokolewa hukumu ya adhabu. Tutasoma katika kitabu ni cha Warumi, ya Warumi 5, natumai tutaanzia 6, 8 na 10. Warumi 5, 6, 8 na 10. 6 inasema hivi, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Tunaona Kristo akikufa kwa ajili ya waovu, wale ambao hawakuwa na nguvu. 8 inasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Yesu Kristo mwenyewe anafia maadui zake, wale ambao kidogo tunaweza sema walikuwa ni maadui zake kwa mabano. Hebu jiulize, huu ni upendo aina gani? Unajua mara nyingi sisi huwafanyia mazuri wale ambao tunaona kidogo wanatufanyia mazuri. Kwa hivyo wanasemanga, iwapo unanifanyia mazuri nitakufanyia mazuri, iwapo unifanyie mazuri mimi sitakufanyia mazuri. Lakini tunaweza kujifunza hapa kwamba bado tukiwa wa dhambi Kristo aliweza kutufia. Na 10 inasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Kristo anatupatanisha na Mungu. Kumbuka tulikuwa maadui, lakini anachukua hatua ya kwanza ya kuweza kutupenda sisi. Litafakari hilo. Naam. Ukisoma katika kitabu ni cha Petero wa kwanza, na kitabu cha Petero wa kwanza 2, Petero wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petero 2:4 hadi 6 inasema, Mumwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Kwa hivyo uzima uko ndani ya Yesu. Kwa hivyo sisi ambao hatuna uhai ndani yetu, tunapomwendea Yesu Kristo tunahuishwa upya. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mumejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa hivyo dhabihu ambazo tunazitoa zinaweza kukubalika kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila mwaminie hata tayarika. Naam, kwa hivyo hii pia ni ahadi tamu ya kuweza kuweka imani yetu kwa Yesu Kristo ambaye ni jiwe la pembeni lililo hai. Kwa hivyo tunaweza kuhuishwa upya na sisi kuwa mawe hai ambayo yanajenga hekalu takatifu la Mungu. Naam, tunaweza kuona bila Mungu kuingilia katu, watu walianguka, hawawezi kuleta chochote cha thamani kwa Mungu. Lakini Mungu kwa neema na rehema zake amefanya njia kupitia kazi ya Kristo. Hasa kwa njia ya Yesu Kristo tunaweza kutoa dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu. Ingawa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Waebrania 11:6. Kwa kazi ya upatanisho ya Kristo, Mungu atawafanya kuwa wakamilifu waaminio katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Wale wanaomuitikia Mungu kwa imani wanahesabiwa kuwa wenye haki mbele zake kwa njia ya upatanisho wa Kristo, ambaye haki yake pekee ndio inayokubalika. Na wale wanaoitikia mwanzo wa upendo wa Mungu wamehesabiwa kuwa wanastahili kwa njia ya upatanisho wa Kristo, naye huwabadilisha wafanane naye. Kwa hivyo kwa kutazama tunabadilishwa kufanana na Yesu Kristo kutoka utukufu hata utukufu. Kazi ya Mungu ya ukombozi si kwa ajili yetu tu, bali ndani yetu pia. Kwa hivyo nipende kukuhimiza uweze kumkubali Yesu Kristo ambaye anaweza kutupatanisha, ambayo haki yake inaweza kufunika uchi wetu. Tukijaribu kufunika uchi wetu wenyewe tutakuwa uchi ila hatutaona. Kwa hivyo tukubali ustahili wa haki ya Yesu Kristo ambayo itatufanya kusimama machoni pa Mungu. Kumbuka, tunampenda Mungu si kwa sababu tuweze kuokolewa, bali kwa sababu tumeokolewa. Kwa hivyo upendo wetu unapaswa kuwa hivyo. Hatupaswi kuwa tuwe tunampenda Mungu ili tuokolewe, bali inapaswa tuweze kumpenda Mungu kwa sababu anapendeza. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ambayo ni ya Alhamisi yenye mada inayosema lengo linalostahili. Chini ya mwavuli wa rehema na upatanisho wa Mungu, Mungu hufurahia hata mwitikio mdogo chanya kwa upendo wake, kwa njia ya yule ambaye pekee anastahili upendo na yeye mwenyewe ni mwenye haki kabisa. Kila mmoja wetu anaweza kuhesabiwa haki na kuhesabiwa miongoni mwa wapendwao na Mungu ambao wataishi naye katika upendo mkamilifu milele. Hili ndilo tumaini la ukombozi linalohusisha kazi ya Kristo kwa ajili yetu mbinguni. Ukisoma katika kitabu ni cha Mariko sura ni ya 9 aya ni ya 17 hadi 29. Kuna swali ambalo linaulizwa, je, Mungu anamjibuje mtu yuko katika kisa hiki? Imani kiasi gani inatosha? Kumbuka hata kabla ya kuingia hapa tunaona kwamba mbegu ya haradali, ukiwa na imani hata kidogo kama mbegu ya haradali, unaweza ukasongesha milima, unaweza ukasema mlima huu toka hapa uende pale, na ukaweza kusikika. Naam, ukisoma katika kitabu ni cha Mariko 9:17 ambayo inasema, mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, yeye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu wanashindwa kumtoa pepo Mwana wa huyu jamaa. Kisoma katika 21, Yesu anamuuliza baba ya yule mtoto, akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. 22 inasema, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Kwa hivyo huyu jamaa anasema, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na utusaidie. Na utusaidie. Ni kitu ambacho tutajifunza hapa. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. 24, mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kuto kuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano na kusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi ninakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono akamwinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Naam, kwa hivyo tunaona kisa hiki ambacho kinatuonyesha kwamba imani ni muhimu sana. Hata ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali ama kama mbegu ya haradali, unaweza ukafanya makuu. Kwa hivyo tuliweza kusoma katika kitabu ni cha Waebrania 11:6, pasi imani hakuna vyovyote vile ambavyo tunaweza kumpendeza Mungu. Kwa hivyo nipende kukusihi popote ulipo uweze kuwa na imani ili iweze kukuongoza katika yale yote ambayo unafanya. Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili, tutatamatisha kwa ombi. Naam, tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa kuwa pamoja na sisi tangu tulipoanza na wakati huu ambapo tunafika tamati. Yale ambayo tumejifunza katika juma hili, Mungu, tunaomba yakaweza kutusaidia ili tuweze kuwa na mianzo mpya katika juma hili na katika mwaka huu. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.